Soda.
Baridi
Fanta ya baridi. Hakuna sio ya baridi. Mbona ina baridi sana?
Ya baridi hiyo.
Oyo, unakuwaje? Shwari, niambie. Nipo mitaa ya Omo hapa maskani.
Ulize bwana.
Ya. Simu alikuwa nayo huyu.
Simu alikuwa nayo nani mara kwanza kadi kuibiwa? Alikuwa nayo nani simu?
Simba.
Aliulizwa.
Unajua kuna
Najua wengi mna haraka ya kwenda nyumbani leo, hivyo tutamaliza mazoezi mapema. Lakini kabla ya hapo, na kitu cha kuwapa. Sofia, Boke. Pati. Zena.
Asante mwalimu.
Haya. Kesho ni siku muhimu sana kwetu. Kwanza, asubuhi mitihani ya mock. Pili, mchana mechi yetu ya kwanza na wasichana wa Mwenge. Inatuacha na swala moja la kushughulikia. Captain wa timu atakuwa Upendo. Sasa basi, nataka mkapumzike. Nataka mlale mapema. Upendo,
Mwalimu Ito, nataka nikushukuru.
Umestahili. Unafanya kazi vizuri. Wasichana wanakutegemea.
Nadhani kwa sababu ya yaliyotokea.
Yale yamepita. Sofia,
Hamna neno mwalimu Ito. Nitarudi saa nyingine.
Utaenda kuangalia mpira wa wasichana kesho?
Wasichana? Mpira? Mimi wanapenda kuangalia timu ya wanaume mwenzangu kwa sababu wanacheza kwa ukakamavu. Wasichana watanivutia nini?
Sikuangalia uso mwalimu wetu anapofungwa.
Eh? Mchezo unaanza saa ngapi?
Warembo, hizo jezi zimewapendeza, mtazani wekundu wa Msimbazi.
Wekundu kitu
Mungu nzuri.
Sicheze.
Mungu nzuri.
Nilitaka kukupa hongera, Kapteni.
Safi sana. Asante sana.
We Sofia, ulichelewa wapi? Leo ni siku kubwa sana kwenye familia yetu. Haya, upesi nenda ukabadilishe nguo. Nenda. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani. Waridi, hebu nenda ukamwangalie mdogo wako huko. Nini kinamchelewesha? Fanya haraka.
Unafanya nini?
Sifanyi kitu.
Fanya haraka, tunakusubiri.
Nakuja.
Waridi, mnaweza mkatupisha eh?
Una muda kidogo?
Waridi, nina mitihani kesho. Nayo mambo ya leo yamenichanganya kweli.
Sawa.
Vipi bwana?
Usio na wasiwasi. Wewe endelea tu kusoma.
Waridi. Waridi. Waridi, unafanya nini? Waridi, na mitihani ya moko nitachelewa bwana. Waridi bwana. Ulikuwa unafanya nini humu ndani? Waridi.
Waridi, hem subiri kwanza. Sofia, leo nataka mkitoka tu shule, ikifika saa 11:30 muwe mmesharudi hapa nyumbani. Mr. Kiko na mwanae wanakuja hapa. Kwa hiyo sitaki mpite huko njiani mnazurura zurura, mmesikia? Mkitoka shule moja kwa moja niwaone hapa. Ole wenu mchelewe.
Mtihani huu ni wa saa 2:30. Unaanza saa 3 kamili na utaisha saa 5:30. Mnaweza kuanza. Imebaki nusu saa. Kalamu chini. Nimesema kalamu chini. Wasichana mlioko kwenye timu msisahau, basi litaondoka hapa kwenda kwenye mechi saa 8 kamili. Tafadhali msichelewe. Kwa wale watakaopenda kwenda kushangilia, mnakaribishwa. Sofia. Vipi?
Poa.
Mtihani ulikuwaje?
Sio mbaya.
Unaonekana kama hauko na sisi leo. Vipi, uko poa?
Niko sawa mwalimu Ito.
Unajua siwezi kuona mfungaji wangu akiwa hajachangamka.
Mwalimu Ito. Basi.
Mpaka mwisho, mpaka mwisho. Aya, njoni hapa. Vipi, mko poa? Hamna wasiwasi. Hii ni mechi yetu ya kwanza nje ya shule. Najua mna wasiwasi, lakini hamna haja ya kuwa hivyo. Katika wiki zilizopita mmekuwa watu wa furaha sana na tumefanya mazoezi ya kutosha. Kama mtafuata tulichojifunza katika mazoezi, na uhakika mtashinda. Changamkeni. Amka! Ushindi! Refa! Refa! Amka Sofia!
Kipando na pisha mwenzio. Alafu angalieni mnavyotema mbegu hizo. Haya. Mmecheza vizuri sana, vizuri mno. Walindaji endeleeni kubana. Wachezaji wa kati waangalieni sana washambuliaji wao. Wafungaji, kuna kitu cha kufanya. Sofia. Sofia, mbona uko na sisi? Nakuhitaji uwe katika huu mchezo. Naomba ufanye kitu, sawa? Kama unaona upewi mpira, rudi nyuma utafute mpira. Unaweza kuanza mashambulizi kutoka defense. Lakini kumbuka, unampita kwanza mpinzani wako ndio unagawa mpira, sawa? Wa kwanza kufunga hii mechi atashinda huu mchezo. Naomba tuwe sisi. Sawa? Haya, nendeni.
Sijamgusa refa, sijamgusa, amejiangusha.
Upendo! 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 Unafanya nini sasa? Usiangalie mpira. Nenda, nenda Sofia, nenda mpite. Sasa unatoaje pasi kutoka hapo? Ungejaribu kufunga Sofia.
Naomba soda.
Baridi ama?
Fanta ya baridi. Okay, na soda ya baridi. Mbona ina baridi sana?
Ya baridi hiyo.
Oyo, unakuwaje?
Ndio hivyo.
Shwari, niambie.
Vipi kesho kakaange mwalimu?
Nipo mitaa ya Omo hapa maskani.
Uulize bwana. Kwanza mtu baridi.
Ya.
Simu alikuwa nayo nani?
Simu alikuwa nayo huyu.
Simu alikuwa nayo nani mara kwanza kadi kuibiwa? Alikuwa nayo nani simu?
Simba.
Unajua kuna
Dafuza pita.
Najua wengi mna haraka ya kwenda nyumbani leo, hivyo tutamaliza mazoezi mapema. Lakini kabla ya hapo na kitu cha kuwapa. Sofia, Boke, Pati, Zena.
Asante mwalimu.
Haya, kesho ni siku muhimu sana kwetu. Kwanza, asubuhi mitihani ya mock. Pili, mchana mechi yetu ya kwanza na wasichana wa Mwenge.
Da, tutasubiri mpaka lini?
Mateso haya.
Kama siku ya mwisho tunasubiri kuambiwa tunaenda mbinguni au motoni. Yeah.
Sofia, sitaweza
Nini?
kuolewa,
Kwa nini? Nilizani wewe ndio unapenda hayo mambo.
sio kwa sasa. Kwani huna wasiwasi? Je, wakikuchagua wewe?
Nitajinyonga. Nakwambia ukweli, nitachukua kiwembe nijichane mishipa.
Utaweza.
Kweli sitaweza. Nitameza sumu ya panya. Wewe ngoja, siku moja utaingia humu ndani utanikuta hivi.
Eti. Sofia bwana.
Lakini mimi sina wasiwasi kama wewe. Watakuchagua wewe. Wewe mzuri zaidi, una akili. Mwanaume gani hata kutaka wewe?
Sofia, jana nilivyokuja nilikuwa nina kitu cha kukuambia. Leo asubuhi nilipokuwa bafuni, da, hata sijui nisemeje. Usinichukie lakini.
Tayari wameshaamua, wamekuchagua wewe Waridi.
Siwezi kuendelea kufanya hivi.
Kwa nini?
Siwezi tu, sijisikii vizuri.
Ujisikii vizuri? Basi ndio ulianzisha. Tena isitoshe, wewe ndio ulinifuata mimi.
Sawa, lakini wakati ule ilikuwa ni tofauti.
Waridi, niambie tu, kuna tatizo gani?
Siwezi kuendelea kumfanyia Sofia hivi. Anakupenda na hii itamuumiza sana.
Kwani lazima ajue?
Baraka,
Hem, njoo.
Baraka niache. Nitaolewa. Wazazi wangu wamenipatia mume, hivyo naolewa.
Nini?
Mama yangu amenipatia mume. Jana walikuja nyumbani na hivyo imeshaamuliwa kwamba naolewa.
Kwa hiyo hiko ndo unachokitaka, kuolewa?
Nachokitaka. Hivyo ndivyo ilivyo.
Niambie, hiko ndo unachokitaka au sitakuachia?
Ndio, hicho ndicho ninachokitaka.